Wanangu, bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi.
Huo.
Moshe.
Nyoshe, mimi napenda zabibu sana. Jina lake mwanangu wa mwisho Mziwanda.
Mtoto mng'ara mimi. Umeona pipi zangu?
Ile kauli ya Waswahili kuwa mtoto hakui kwa mzazi wake, na ndo hii hapa tunazungumzia swala la Zuchu moja kwa moja kuwa na karibu na mama yake. Hatujajua kuwa amerudi nyumbani au imekuwaje, lakini bado anadeka na vitu kama hivyo. Anajua kabisa kuwa imepita sakata kubwa sana ambalo limetokea hapa nyuma kuhusiana na Zuchu kugombana na Diamond Platnumz, lakini na watangazaji wa Wasafi WCB. Lakini kitu kikubwa sana ambacho nadhani kuwa Zuchu atatokea mbele ya media na kuzungumza, Netflix pia imemharibia, na najua kabisa kuwa kuna maswali mengi sana anajiuliza kuwa ikoje hii ikoje ile, lakini ukweli ni kwamba tunafahamu kabisa kuwa Netflix, ndugu yetu Diamond Platnumz akiwa anafanya show yake pale moja kwa moja Afrika Kusini, alikuwa anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala la yeye na mahusiano yake pamoja na Zuchu, kuwa yeye ni mwimbaji wake tu na wana chochote. Lakini nafahamu kabisa kuwa ni jambo la msingi na la muhimu kufahamu sasa hivi ndugu yetu dada yetu Zuchu moja kwa moja yupo pale nyumbani na mama yake, wanapiga story 2 3 4 5 kuhakikisha kuwa maisha yanaendelea. Lakini ukweli ni kwamba tunajua maumivu ambayo yako nayo moyoni ni kwamba hatokee kwenye media na kuzungumza, lakini ukweli hata macho yake pia yanaonyesha kuwa huyu mtu anadeka tu na mama yake na vitu kama hivyo, lakini ametulia. Unajua kuna ile wakati dada anakuja ghetto anajitoa na nini na nini na nini, na ndio hichi ambacho kimemkuta ndugu dada yetu Zuchu baada ya Diamond Platnumz kumtumia na vitu kama hivyo. Lakini Zari pia alikuja akazungumza akasema bana, angekuta ni yeye Zuchu angekuwa ameumia sana na kuonyesha kabisa na angemind Diamond Platnumz, lakini kwa sababu ndugu yetu dada yetu Zari yeye anafahamu hilo swala bana, anajua kabisa kwa Diamond Platnumz ikoje na vitu kama hivyo. Nakumbuka kuwa kwenye Netflix movie yenyewe kuna mahali ambapo Diamond Platnumz anawauliza watoto wake kuwa yeye na baba wa kambo yupi mkali, watoto wanamsifia na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba tunajua pale ambapo unazungumzia relationship ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni maumivu makubwa sana ambapo unamtisha dada yetu huyu. Tumeona yupo na mama yake, wametulia, maisha yao yanaendelea mazuri. Tunaamini kuwa yataendelea kuwa hivyo hivyo, lakini ndugu yetu Diamond Platnumz akiwa pale Dodoma alituahidi kuwa atafunga ndoa na dada yetu Zuchu hivi karibuni Ramadhani tu pale. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Yangu macho yako macho. Kama hujajiunga na familia bm mbasha TV, bonyeza alama ya kengele hapo chini au jiunge na hii familia ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri tena sana, upate info mbalimbali, taarifa mbalimbali za burudani, lakini sio hivyo, taarifa ambazo zinaweza kukufundisha na ukaelewa kipi ambacho kinaendelea katika jamii ya kila siku. Bwana, mimi naitwa Dr. Ezra Ayo. Hakikisha tu unabonyeza hiyo alama ya kengele hapo uendelee kupata taarifa na information zetu kila siku. Hapa tupo live.
Ya bure ghali.
Jamani.
Nenda salon. Ya bure ghali. Kata zote. Alafu nishajua.
Usikate zote.